Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa jina naitwa Daimu Ajili Yasini maarufu kama Daimu Mashaka, mzaliwa mkoa wa Ruvuma, wilaya Tunduru, katika kijiji cha Tinginya. Historia yangu, mimi ni kijana ambayo sina elimu kabisa. Elimu yangu ni ya darasa la pili. Nilishindwa kuendelea na masomo kutokana na changamoto za wazazi, ila kwa sasa niko mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Mimi ni kijana ambayo nina ndoto, aidha nina lengo ya kuiunga mkono serikali yangu. Lengo langu kuanzisha NGO ambayo itakwenda kusapoti mazuri yale ambayo anayafanya kwa Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia sisi wa Tanzania, kwani tumeona anafanya kazi kubwa sana katika nchi yetu, tunaona anatuletea miradi mikubwa. Sasa mimi kama kijana wa Kitanzania nimeguswa na nimevutiwa katika utendaji wake kazi, ndipo nilipoandaa wazo langu, lengo na kusudio wazo langu lifike kwake kwa Mheshimiwa Rais. Yeye kwa namna moja au nyingine ataangalia namna gani ya kuweza kunisapoti kijana wake ili liweze kufanya kazi ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kuendeleza yale mazuri anayoyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Nashukuru Mheshimiwa Rais katika serikali yake ya awamu ya sita nimeona anatumia nguvu kubwa sana ndani ya wizara nne kuziimarisha na kuzitengea bajeti kubwa sana ya fedha katika kuhakikisha hizi wizara zinaenda vizuri, kuanzia wizara ya elimu, afya, kilimo na wizara ya ujenzi. Tumeshuhudia majengo makubwa sasa hivi yanajengwa serikali, ikiwemo zahanati, shule mpya. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana, na miradi yote ambayo ilikuwa imeachwa kupitia serikali ya awamu ya tano yote imekamilika. Kwa hiyo mimi binafsi nategemea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lengo kuu la kitabu changu ni kwenda kusapoti yale ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Nilikuwa sina pesa kwa kweli kipindi hicho ambacho Mheshimiwa Rais anakuja Tunduru, lakini nilichukua simu yangu nikawekea bondi, nikapata nauli ya kuweza kwenda, na nilifanikiwa kufika wilaya Tunduru, na nilikutana na baadhi ya viongozi na kuwaelezea jambo langu ambalo limenileta katika safari yangu, lakini kwa bahati mbaya nilishindwa kupata msaada huo wa kuweza kutoa kitabu changu ambacho kinazungumzia uzalendo kama zawadi kwa Mheshimiwa Rais. Na nilifurahi sana endapo kama ningepata nafasi hiyo ikaonekana kwamba ni kijana wa Tunduru amempa zawadi Mheshimiwa Rais, anasapoti, aidha ameguswa na utendaji wake kazi anayofanya uliotukuka. Lakini kwa bahati mbaya hiyo nafasi nilishindwa kuipata. Kuna baadhi wachache hawapendi kuona Mheshimiwa Rais sisi wa Tanzania tunamsifia, tunampongeza, tunamsapoti. Lakini sisi vijana hatuvunjiki moyo, bado tuko pamoja na yeye na hatutamuacha kwa kuwa yeye anatupenda sisi vijana. Kwa hiyo wale ambao niliwafuata nadhani walikosa nafasi. Sizungumzi kama ni watu wabaya kwa rais, hapana, isipokuwa walikosa nafasi na mambo labda yalikuwa mengi kwa upande wao, ila ninaamini ninaweza nikapata msaada mwingine kwa watu wengine niweze kumfikia Mheshimiwa Rais na kuweza kumkabidhi kitabu changu. Kupitia uelewa wangu mimi toka nimeanza kumfahamu au toka ameingia madarakani, hajawahi kukosea hata mara moja. Kila anachofanya kwake au kila anachokifanya katika nchi yetu kinakuwa kizuri. Mfano, tumeona alifanya Royal Tour ambaye iliwagusa watu wengi sana, na baadhi ya watu walibeza kwamba amepoteza pesa za bure na nini, lakini leo tumeshuhudia faida kubwa ambayo tumeipata kupitia Royal Tour. Kabla ya Royal Tour dhahabu ilikuwa inauzwa gramu shilingi 95,000. Sasa hivi dhahabu inauzwa gramu moja 200,000. Kabla ya Royal Tour tuliona watalii walikuwa wachache kwenye nchi yetu. Sasa hivi watalii wameongezeka kwa asilimia kubwa, wanatuletea mambo mengi ya maendeleo. Mimi nafikiri toka ameingia madarakani, kwa mimi binafsi upande wangu, Mheshimiwa wangu Rais hajawahi kukosea, na kama ni makosa yapo ya kibinadamu ambayo kila binadamu huwa anapitia, ila kwa mimi Anafanya kazi mzuri na anafanya kazi kubwa sana. Kwanza nataka niwaambie Watanzania, niwaondoe hofu. Rais tuliokuwa naye anatosha. Rais tuliyekuwa naye anatosha na anatufaa, na sisi tunamhitaji. Tusihangaike, tusihangaike, tusishikwe mikono wala tusibabaishwe na jambo lolote. Rais anafanya kazi vizuri, anapambana, yuko usiku na mchana, hajawahi kusinzia hata mara moja. Kwa hiyo nataka niwaambie tu Watanzania, rais tuliyekuwa naye anatosha na anatufaa na tunamhitaji. 2025 lazima arudi madarakani. Tunataka tumrudishe tena kwa kishindo, kwa kishindo cha ambacho hakijawahi kutokea toka tuanze kupiga kura au tuanze kufanya uchaguzi. Tunahitaji asilimia 800 zote za kura ziende kwake.